Mwalimu ambaye yeye ni afisa elimu wa elimu maalum sekondari. Yes, mwalimu ambaye yeye bwana leo analo jambo la kutufahamisha. Mwalimu, karibu sana.
Asante sana. Naitwa Mwalimu Pili Ngarambe. Kama ambavyo alivyozungumza hapo, ni afisa elimu sekondari, elimu maalum. Jiji la Dar es Salaam tuna jambo letu tarehe 18 mwezi wa 9 katika kuelekea maadhimisho ya miaka 30 ya utoaji wa elimu jumuishi nchini. Jiji la Dar es Salaam limejipanga nalo linaazimisha kabla ya kwenda kwenye kilele cha kitaifa ambacho kitafanyika mkoani Arusha kuanzia tarehe 16 mpaka 20 ndiyo kilele chetu. Mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.
Labda mwalimu, tuanzie hapo kwenye unapozungumza utoaji miaka 30 ya utoaji wa elimu jumuishi.
Yeah.
Huko ambao wanatusikiliza wengine inawezekana elimu jumuishi hawaijui ni nini. Elimu jumuishi hii imekaa vipi? Yaani elimu jumuishi ni ipi hiyo?
Okay. Elimu jumuishi tunayoizungumzia ni elimu ambayo sasa watoto wale wenye mahitaji maalum na wasio na mahitaji maalum wanaweza kusoma pamoja kwenye shule moja na kusaidiana katika masuala mazima ya kielimu. Hiyo ndio elimu jumuishi. Kwamba sasa wenye mahitaji maalum wapo kwenye shule za kawaida ambazo miundombinu rafiki kwa wanafunzi hawa imeimarishwa.
Sawa. Kwa hiyo maana yake sasa tunakwenda kuadhimisha miaka 30 ya utoaji wa hiyo elimu jumuishi, ambapo kwa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam labda kipi ambacho kimepangwa kufanyika kwenye kuadhimisha siku hiyo?
Ya jumuishi. Ya Jiji la Dar es Salaam tumejipanga vizuri. Tutaanza na bonanza. Bonanza ambalo litafanywa na wanafunzi wenye mahitaji maalumu. Unajua elimu tunatoa ujuzi na maarifa tukiwa shuleni, lakini pia kuna vipaji na taaluma zingine nje ya madarasa. Sasa bonanza hili linaenda kupigwa na wanafunzi wenye mahitaji maalumu ili kuadhimisha miaka 30 ya utoaji wa elimu jumuishi. Kwenye bonanza hili tutaanza na michezo. Kwanza tutakapoingia asubuhi tunataka tuingie na bendi yetu ya watoto mahitaji maalumu ambao ni scout.
Bendi ya watoto wenye mahitaji maalum, hatari hiyo.
Wataingia nayo hiyo bendi.
Very special.
Baada ya kufika viwanjani, watoto hawa chipukizi wataonyesha vipaji vyao walivyonavyo. Tutaanza na mpira wa football, lakini pia tutapiga goalball. Sambamba na michezo hiyo tutakuwa na kufukuza kuku, na michezo hiyo yote itafanywa na wanafunzi wenye mahitaji maalum. Takribani tutakuwa na wanafunzi 2000 kwenye eneo la tukio.
Wanafunzi 2000. Na huu ni mchanganyiko wa wenye mahitaji maalum au ni hao 2000 inawezekana ni wenye mahitaji?
Yeah. Wote wenye mahitaji maalum, kwa sababu baada ya bonanza lile wanafunzi hawa watakula chakula cha pamoja na mgeni rasmi.
Very special events. Bana, hii ni kubwa sana kuwahi kutokea Tanzania, lakini kubwa sana kuwahi kutokea. Mimi binafsi mara chache sana kuziona event kama hizi. Mara nyingi nilikuwa nikimuona mzee wangu marehemu Reginald Mengi alikuwa kila na watu wenye mahitaji maalum anakusanya kwa wingi wake. Kwa kweli ilikuwa inagusa sana. Kwa namna ambavyo pia halmashauri ya jiji mmejipanga kufanya, tuendelee kutoa pongezi za dhati kabisa kwa kile ambacho mnaenda kukifanya. Kwa hivyo, lakini katika namna ambavyo mmeendelea kuwabaini wale vijana ama wanafunzi tofauti tofauti wenye vipawa, na pamoja na kuwa kwenye hali ya uhitaji, lakini mmegundua na vipawa tofauti tofauti, labda miongoni mwa hivyo ni vipi ambavyo tunaweza kwenda kuvishuhudia siku hiyo, pamoja na bendi, maana umetaja bendi hapa, lakini vinginevyo labda ni vipi kwenye upande wa vipawa walivyonavyo watoto wenye mahitaji maalum?
Yeah. Kwa kweli wana vipawa vikubwa sana. Tunao waimbaji, tunao watangazaji kama wewe mtangazaji, na utampata mwenzako pia
Watangazaji wa habari na masuala ya vipindi mbalimbali za redio.
ya vipindi vya michezo.
Basi
Lakini pia tunao wheelchair tennis, na hawa watoto ni watoto wenye vipaji vikubwa. Hapa ninapozungumza watoto hawa tarehe 19 mwezi wa 9 wanaondoka kuelekea Afrika Kusini kwenda kwenye mashindano makubwa ya kimataifa International Tennis Federation.
Kubwa sana, kubwa sana.
Kubwa sana. Kwa hiyo hivyo vipaji navyo tunavyo.
Na vyote vimeandaliwa kupitia elimu jumuishi. Sambamba na hilo, kuna watoto wana mchezo wao wa football ya mikono, mchezo mmoja mzuri sana, nao utaonyeshwa pale. Naamini siku moja mchezo huu nao tunatarajia uingie kwenye mashindano makubwa, kwa sababu unavutia unapouona mchezo huo.
Makubwa
Lakini pia hatujasahau wenzetu wale albino ambao nao wataonyesha mchezo wao pale wa goalball.
kabisa kabisa.
Kwa hiyo michezo ni mingi sana itakayoonyeshwa kwenye bonanza hili.
Sawa. Mwalimu Ngarambe, nataka kwa dakika moja ama mbili, pamoja na hayo ambayo umesikia, najua kabisa tutaendelea kufahamu mengi na mengi zaidi kuhusiana na kuelekea kwenye tukio husika, manake bado tuna siku nyingi kidogo za kuendelea kuhamasishana. Neno lako kwa wadau, na bila shaka hili jambo kwa namna ambavyo linaandaliwa linahitaji kidogo pia uwezeshwaji, umeona mazingira wezeshi na jambo kama hili, lakini pia wananchi pia ushiriki wao, wengine waone kile ambacho kinakwenda kutokea siku hiyo.
Sawa.
Labda neno lako ni lipi kwenye kile ambacho kinakwenda kutokea?
Neno langu kubwa, kwanza nawahamasisha wananchi wa jiji la Dar es Salaam wahudhurie kwa wingi sana kuja kuangalia vipaji vya watoto wao, kwa sababu watoto hawa wameletwa shuleni ili kupata masuala mazima ya kitaaluma, lakini taaluma inaenda sambamba na vipaji walivyonavyo. Kwa hiyo tunawaalika wananchi wa jiji la Dar es Salaam wafike kwa wingi sana kwenye eneo hilo ambalo tutakuja kuendelea kulitangaza, kwa sababu tunaendelea kukagua viwanja, kwa sababu wanafunzi wenye mahitaji maalum hawatumii kila kiwanja. Kuna viwanja maalum ambavyo tunaviandaa.
Kuna viwanja maalum ndio.
Tukishavikamilisha basi tutakuja kuvitangaza hapa, kwa sababu ndiyo siku yenyewe, siku kubwa, siku muhimu. Lakini pia tunahamasisha wadau mbalimbali, wadau hawa waweze kuja kuona vipaji vya watoto wetu, lakini mwisho wa siku watusapoti kama ambavyo nimezungumza hapa, kuna watoto wanaenda kimataifa. Kwa hiyo tunahitaji sana sapoti za wadau, ili kwa kuwa sasa hivi tunapeleka watoto wachache wanne, lakini tunahitaji kupeleka watoto zaidi, kwa sababu watoto wenye mahitaji maalum pamoja na uwezo wao mkubwa kitaaluma, lakini wana vipaji special ambavyo Mungu amewapa.